Mungu anapanga mbinguni, lakini katika utekelezaji anawapa watu mzigo wa kufanyeje? Wa kuomba. Na kibibilia kuna aina tatu za waombezi. Aina ya kwanza ni Yesu mwenyewe. Msifikiri Yesu amemaliza kazi, Yesu anaendelea kutuombea. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume mwa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Nimesoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, mimi sijaona mahali Mama Maria anatuombea, lakini nimeona mahali Yesu anatuombea. So unaweza ukawa na confidence ya kumwambia Bwana Yesu, niombee huko mbinguni. Kama kuna neema unafikiri napaswa kuwa nayo, wewe Mungu uko Yesu Kristo, mkumbushe Baba hapo, maana mimi natamani kupita hapa. Sikiliza sasa, wewe ambaye uombagi sasa, manake wewe unatembea na hiyo neema, lakini uwe na uhakika ya kwamba usipojitambua, maombi yale yana special area. Anaweza akakuombea usife. Mpaka, yani uwe na uhakika, moja kati ya maombi Mungu anaomba mbinguni, mwanadamu asife mpaka anamjua. Lakini kuna wengi ambao wanakufa kabla hawajamjua. So issue sio kurely na kusema Yesu ananiombea mchungaji, kwa hiyo nisitoke jasho. Namba mbili, Roho Mtakatifu ni muombezi wetu. Hii ni aina ya pili ya muombezi. Yaani Mungu anapotaka kufanya ajenda yote ya mbinguni, huwa analeta kabineti hizi tatu. Kuna mmoja lazima ahusike kubeba hilo jukumu, ama Kristo ama Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutusaidia kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho anapiki pale ambapo ufahamu wako umefikia mwisho. Roho anapiki pale ambapo nguvu zako zimefikia mwisho. Anadaka hapo, anaenda mbele za Mungu. Maandiko yanasema kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ninakuombea Roho Mtakatifu asimame na aombe juu ya maisha yako. Mimi kila ninapoomba najua ya kwamba kwenye cabinet, yani kwenye backup ya maombi siko mwenyewe. Najua niko na Yesu, niko na Roho Mtakatifu, na wote tunaomba. Kwa hiyo ninapoomba ninamuunga mkono Yesu, namuunga mkono Roho Mtakatifu, siko mwenyewe mimi. Tatizo lako mara nyingi unafikiri unaomba mwenyewe. That's the problem. Lakini muombezi wetu wa kwanza ni Yesu Kristo. Muombezi wetu wa pili sio wakati ule hadi leo. Muombezi wetu wa pili ni Roho Mtakatifu, na muombezi wetu wa tatu ni sisi wenyewe, ourselves. Kwa hiyo Mungu hawezi kutekeleza ajenda yoyote ni mpaka ameachia hiyo ajenda. Anaidondosha ajenda kwa mwenye moyo wa mtu. Mungu akitaka alete mageuzi ndani ya kanisa, kuna mtu atamwachia ajenda ndani ya moyo wake. Utasikia anasema hapana, nataka kuona viwete wanatembea. Inakuwa ni siri yake.